Target kubwa itakuwa ni kuchukua kikombe. Hata ukibaki naye, are you sure kwamba utafika mwakani ukachukua kikombe? Au huwezi kutafuta watu ambao watakufikisha?
Lakini unajua sasa mtu amefika Dar es Salaam. Hakuna mji mwingine mkubwa ashaye kufika.
Ndio.
Basi yeye ukimuuliza kila siku anasema Dar es Salaam mji mkubwa sana. Dar es Salaam mji mkubwa sana. Kuna miji mingine mikubwa zaidi ya Dar es Salaam. Yaani niwaambie hivi, duniani hapa kuna vipaji vinazaliwa kila siku. Kwanza hebu niulize, kwani wakati tunamleta Chama nani alikuwa anamjua?
Hakuna ambaye hata alikuwa amemuona.
Hakuna mtu alikuwa anamjua. Chama amekuja.
Tena alikuwa Zambia tu hapo.
Tena tumemchukua timu ambayo sio kwa timu kubwa Zambia, Lusaka Dynamo. Kule hajalipwa mshahara miezi minne. Mimi nimeenda kumchukua Chama, nimempata bure bure. Kwa sababu Chama hajalipwa mshahara miezi minne, kavunja mkataba.
Miezi minne.
Na hata ITC yake ilitoka FIFA. Jamaa aligoma kutoa nani? ITC. Na bei nilimnunulia hata nikitaja hapa kwa maana kumlipa yeye ilikuwa ndogo sana. Lakini amekuja amekuwa Simba kawa mkubwa zaidi. Sasa niwaambieni hivi.
Ndio.
Niwaambieni hivi. Unajua pia katika mpira lazima uvipime vitu vingi sana. Usajili kwa mfano wa Simba mwaka huu tumeangalia vitu vingi sana. Kwanza tulijiwekea kwamba age is key. Age is key. Kwamba tusajili mchezaji yote ambaye ana zaidi ya 26 kushuka chini.
Ndio.
Iwe local au international. Toka timu yetu iwe na energy. Na tuiunde timu ambayo inakuja kukaa kidogo muda mrefu afu wachezaji wana njaa. Alafu pia kitu cha pili ni kwamba with age tutafute angalau wachezaji ambao watakuja kuwa na hamu ya kufanikiwa. Kuwa na hamu ya kufanikiwa. Sasa kuna mchezaji ameshafanikiwa sana kwenye ligi yetu, kwenye continental, naye pia anatafuta changamoto mpya. Kuna mchezaji leo anaingia Simba ana wajibu kwamba na mimi niweke alama. Kwa hiyo vitu vyote hivi vimetusaidia kwamba katika analysis yote hiyo basi ngoja Chama aondoke, tutafute mbadala mwingine, tuunde aje ashirikiane na waliokuwepo, tujaribu kuunda timu nyingine ambayo itafikisha mbali.
Ndio.
Kwa sababu katika kikosi cha kwanza cha Simba ni hao wawili ndio wameondoka.
Wameondoka ndio.
Wengine wote 8 wapo. Katika kikosi cha kwanza cha Simba.
Lakini hao wawili ni muhimu sana.
Ni muhimu sawa, lakini pia ni kwamba sasa kuna watu ambao kwa mfano tulikuwa nao mwaka jana wageni kama Rally Bwalya, sasa ameshazoea. Kwa hiyo Bwalya wa mwaka jana na Bwalya anakuja mwaka huu itakuwa ni vitu viwili tofauti.
Chikwende.
Chikwende.
Chikwende hajacheza muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia kwenye season huko anafanya mazoezi kwa sababu Chikwende ilikuwa continental wacheze, anacheza ligi tu. Alianza kwa moto akashuka. Kwa judgment yetu itatokana hapa na wacheza itakuwaje.
Ndio.
Turudi kwa Jembe, kabla hujatoka.
Na Magoli umesema wawili wameondoka, wamebaki wanane.
Hapo kwa wachezaji wa kimataifa.
Ndio, hapo kwenye wachezaji wa kimataifa. Umeongeza wa kimataifa wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi tumeongeza 4.
Umeongeza wanne.
Yeah.
Wachezaji wa ndani wangapi?
Wachezaji wa ndani kati ya 5 au 6. Kwa sababu usajili haujaisha, usajili unaisha mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Lakini mpaka sasa mna sita tuseme, tuchukue ya juu.
Yeah.
Na wanne ni 10. Wewe umekuwa kwenye kamati ya usajili. Wachezaji 10 kila msimu. Mwaka jana mlisajili wachezaji wanafika 13 pia.
Sawa.
Mwaka huu tena 10.
Yeah, lakini Lengo ndio maana kwa mfano tumeongeza vijana.
Lengo ni nini? Maana
Tumeongeza vijana kwa sababu kikosi cha kwanza cha Simba kipo. Tumeongeza vijana kwanza wenye nguvu, wenye viwango, alafu pia character nzuri, alafu competitiveness. Unajua kuna mtu amezaliwa duniani ni mshindani. Tumeleta wale watu ili waanze kutoa changamoto kwa wachezaji wazoefu waliokuwepo. Kwa sababu sio wachezaji wote kwamba tayari wataenda kwanza 11, lakini najua baada ya miezi 4, 5, 6 wale ambao kwa mfano walikuwa hawaingii kwenye 18 ambao hawawezi kuchallenge timu, hatuwaoni kama bora kuweka wachezaji wapya wadogo ambao wana viwango watakuja kwa challenge hawa.
Kwenye hizo sifa ulizozitoa, maana yake kuna wachezaji hawana. Ndio maana mmeleta 10 ambao wana sifa hizo. Wale ambao hawana sifa
Unajua katika 10 hiyo kuna replacement 2, lakini kuna mbili zimeongezeka kwa sababu ya wachezaji, idadi ya wachezaji 10 kwenda 12.
wanabaki wanane. Yes, wanabaki wanane. Katika 10 hao
Kwa hiyo sio wanabaki wanane, wanabaki 6.
10 ninawazungumza.
Yaani wawili ilikuwa lazima tu replace.
Yes.
Wawili lazima tuongeze kwa sababu dirisha TFF kanuni imeruhusu. Kwa hiyo wale ambao wamekuja wengine kwa maana ya usajili ni 6.
Sijafika huko. Wanne wa nje, sita wa ndani ni 10. Sawa, twende hapo. Na hawa wanaendana na sifa ambazo umetoka kuzizungumza sasa hivi.
Maana yake wapo ambao hawana hizo sifa pia. Sawa?
Alafu ni wanne watano.
Kama mwaka jana walikuwa 13. Wachezaji wa nje watano.
Bwana, ni watano.
Watano.
Watano nani?
Mliowasajili nyinyi si ni watano?
Yuko wapi watano?
Oh, Magoli unasahau.
Mtajie.
Wataje, hebu wataje kwanza wataje.
Mtajie, hebu tutajie wale wasajili.
Washatangazwa.
Yule Amani.
Watano washatangazwa.
Wametangazwa Sadio Kanouté, si ndio?
Haya, Banda.
Sasa Kanute ametangaza, Kanute nani kamtangaza?
Henok Inonga.
Sawa.
Sasa Kanouté si mnaficha lakini si tayari au ndio tunasubiri taarifa rasmi ya klabu?
Acha.
Mwache wewe wanne.
Haya, tunasema wanne.
Wanne na wandani sita, manake yao ni 10.
Kama naweza mmemtoa tena.
Unajua klabu ya Simba inatoa taarifa zake officially kwenye peji zake.
Mm.
Na nikwambie, nilikuwa naangalia page ya Instagram jana.
Aha. Ambazo zinakuja zingine hazijatimia.
Eh.
It's a record. Jana kwa mwezi mmoja Simba ile Instagram page imepata impressions, yani watu ambao wanaenda kuitembelea. Unajua ngapi duniani?
Mm.
Milioni 67.
Mm.
Milioni 67 kwa mwezi mmoja wametembelea Instagram page ya Simba.
Mm.
Ushaona wapi klabu ya hapa Tanzania leo?
Magoli.
Ushaona wapi klabu?
Magoli, naomba kuna vitu.
Nimemtoa kwenye mchezo.
Unajua sasa, na hii maana yake nini? Watu wamekuwa wanalalamika kwa nini Simba inaficha habari, kwa nini wakati mwingine usajili unakuwa siri, inakuwa hivi.
Ehe. Ehe.
Ni purposeful kwamba tumefanya kwa malengo ili peji zetu ziwe na mvuto na zitembelee na zikue na ziwe kubwa.
Mhm.
Sawa, hapo hapo kwa kiungo.
Zimeshaanza kupata biashara.
Zitapata biashara kwa sababu biashara inayokuja tutatengeneza app, tutakuja kwenye YouTube, tutakwenda kote, itakuja na
Mm. Mm.
Manake hazijapata.
ni digital.
Hazijapata.
Jibu la sasa hazijapata.
Yes, zitapata kwa sababu
Lakini kwa sasa
Magoli.
Hazijapata.
sijapata pamoja kwamba
Ndio jibu.
Sawa.
Mimi na kitu kimoja
Kiungo, kabla ya swali lako.
inatembelewa.
Kiungo, kabla ya swali lako kidogo tu, turudi kwa Ajibu. Vipi?
Yaani kumuuliza amesaini au hajasaini.
Mchezaji Ibrahim Ajibu.
Saini baada ya Chama kuona ni kuondoka.
Ajibu mwenyewe.
Haijatangazwa naye.
Haijatangazwa.
Eh?
Ndio.
Ah, okay.
Amesajiliwa hajasajiliwa?
Baada ya Chama kuondoka amesajiliwa, mkataba si mkataba mpya.
Yule mchezaji wa Simba,
Amesajiliwa.
yule mchezaji wa Simba,
Mkataba ni mpya Magoli, ni mpya.
Mkataba mpya kasikaongeza, mbona Magoli unaturukaruka?
Sikaongeza. Sasa usemi.
yule mchezaji wa Simba Ibrahim Ajibu.
Mkataba wa kwamba ameongeza mkataba?
Wewe jua Ibrahim Ajibu mchezaji wa Simba.
Magoli mimi sawa. Mimi Mauli, mimi nilikuwa kuna kitu niliandika sana jana kwenye page yangu.
Sawa. Jana
Niliandika vitu virefu sana na nataka kwa sababu niliandika vingi, sasa acha nizungumze. Taarifa iliyotoka leo ya Simba. Tunakubaliana kwamba ambaye nawatakia heri Luis Miquissone pamoja na Chama baada ya kukubaliana maombi ya uhamisho. Tunakubaliana kama ina mapungufu kwa mujibu wa mazungumzo yote tulikuwa tumezungumza, makubwa tu, sio?
Makubwa tu.
Haya, kuna vitu ambavyo ni minoti. Wachezaji walikuwa na mkataba, hivyo kuvunja mkataba ni moja kati ya takwa au loan, na hii ni lazima isemwe. Nadhani unanielewa. Tunakubaliana hilo. Kusema unapoelekea ni takwa lingine na ni lazima. Kuja kuaga kwa wanasimba ni utashi, unakubaliana na mimi? Lakini kutaja fedha ni utashi, ila utaweka mizania katika bajeti ya timu. Sasa fedha ya mauzo ya wachezaji, mnasema kwamba katika wachezaji Simba imeuza wachezaji Luis Miquissone pamoja na Chama na kununua wachezaji wengine 7. Vyanzo vinasema Chama peke yake ametosha kununua wachezaji wengine kwa manunuzi. Kwa hiyo Miquissone ni faida.
Kwanza nikwambie jamaa. Ngoja nikwambie. Mauzo ya Chama, mauzo ya Miquissone ni pesa nyingi sana. On record.
Mhm. Ndio.
Lakini hiyo Simba hajakeshi ni pesa hata moja.
Mm.
Hata senti 5 haijaingia Simba.
Kama ile ya huku, sio?
Hata kwa sababu kuna mkataba ya uuzaji wa wachezaji, sio kama tunanunua maembe.
Kama ile wakati ule.
Unaandika first installment italipa kiasi hiki, mwezi September, second installment italipa hivi, kwa sababu pesa nyingi huwezi kusema tu cash flow lazima.
Hiyo sio tatizo.
Yeah. Kwa hiyo ndani ya mwaka nitakuwa nimemaliza.
Hiyo sio tatizo.
Sawa? Kwa hiyo naomba niseme katika ununuzi wa wachezaji hawa ambao Simba imespend, hakuna hata pesa moja imetoka kwenye mauzo hayo ya hawa wachezaji.
Okay.
Naomba ili ieleweke. Hakuna hata senti 5 imetoka kwa mauzo, haijaingia bado hata senti 5 kwa klabu.
Imeingia. Okay, sawa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.